Kwa vipi na kwaje mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bana, tuko hapa na mwanadada Zari the Boss Lady, mrembo kutoka South Africa. Hapa naona ameweza kuposti picha katika mwonekano mzuri kabisa akiwa yeye pamoja na ma big boys wake Pinto pamoja na Raphael. Msije mkasema jamani ma big boys, mkajua ni madanga. Hapana, hawa ni watoto wake, lakini ni mabig big big kweli. So hapa Zari the Boss Lady kaposti hiyo picha na imepata comment za watu nyingi sana. Watanzania wapo huku pia wa kutosha. Huyu hapa anasema kwamba tukiacha unafiki, huyu mama ni mzuri sana guys. Hebu imagine yuko na watoto watano yuko hivi ka. Anasema njoo nione mimi Mwajuma mtoto mmoja nilivyo sasa. Nimezeka mpaka nimezeka tena. Anajiita Juliet Mvemba. Huyu kweli huyu hajikubali. Huyu akaja akasema nimecheka kwa nguvu jamani, hiyo ni pesa inamweka hivyo, na wewe ukipata pesa hivyo hivyo ulivyo Mwajuma tutakusahau. Huyu hapa by the way Zari the Boss Lady amepost hiyo picha alafu anakuja na kusema kwamba about last night with my sons, alafu akaweka pale aliyempiga picha anajiita ni Handsome Official. So hiyo ni usiku uliopita. Shwank Jelly akaja akasema powerful, alafu akaweka emoji za moto. Zari the Boss Lady akaja kumwambia kwamba thank you, akaweka emoji za love. Juliet akaja akasema hivyo kwamba tukiacha unafiki, huyu mama ni mzuri kweli kweli, imagine ana watoto watano na bado yuko hivi. Mimi Mwajuma mtoto mmoja tu lakini nimechoka bala. Huyu akaja akasema kwamba oh, not only pesa, usafi na kujikubali. Kwa sababu kuna mtu hapa amemwambia kwamba si tu kwamba Zari the Boss Lady anakuwa hivyo bila pesa, bali ni pesa anakuwa yuko nayo ndio maana yuko hivyo. So yeye akamwambia kwamba si tu only pesa, si only pesa, lakini pia usafi na kujikubali. Unaanza kujipenda kwanza wewe na kujikubali kwanza wewe, then ndo unaonekana nadhifu, unaonekana safi, unaonekana shwari. Lakini kama usipojikubali, of course, hata kama uwe na pesa kivipi, hakuna kitu utasaidia baadaye. Mwingine akaja akasema kwamba tafuta pesa mama, tafuta pesa mama, utang'aa mpaka utang'aa tena. Kwa sababu kwamba mzuri tu amejaliwa na mwenyewe ni msafi. Wangapi ni wasafi wana pesa lakini kwa umri kama wake hawako hivyo. Unaona bwana. So hii hapa anasema Zari the Boss Lady si tu kwamba ni pesa na nini, lakini pia naye kajaliwa uzuri. Kajaliwa uzuri na pia lakini vile vile kajaliwa mwili. Ana mwili fulani hivi mdogo. Unajua kuna watu wengine ambao unakuta miili zao ni mikubwa sana. Kwa hiyo unakuta mtu ana miaka 20 lakini kashazeeka. Hiyo inatokea sana hiyo. Mimi nimesoma na watu ambao sasa hivi ukiwaangalia ni mabibi, lakini bado mimi bado ni kijana ambaye nina nguvu safi. Mwingine akaja akasema kwamba huna matunzo ndio maana hakuna mtu mbaya kihivo. Anasema huna matunzo ndio maana hakuna mtu mbaya kihivyo. Usijione we ni mbaya, ni shida zako tu ndio zinakufanya uwe hivyo. So huyu hapa anasema hakunaga mtu mbaya duniani. Hakuna mtu mbaya kihivyo duniani. Japo wapo watu wabaya lakini si wabaya kihivyo. Hakuna mtu mbaya kihivyo duniani. So anasema ukisha kuwa tu na matunzo, ukisha kuwa na pesa, ukisha kuwa na nini, unajijali afya yako shwari, hapo lazima wanakwambia uwe mzuri tu na uwe nadhifu. Huyu akaja akasema kwamba umesawanyika, si ndivyo? So hapa anakuja na kumwambia kwa sababu amesema kwamba mimi nimezaa mtoto mmoja tu lakini ukiniona. Huyu akaja akasema umesawanyika. Kwa sababu kwamba pesa ndo kila kitu, lazima uwe mzuri. Wacha, anasema kwamba wacha tutafute hela. So huyu hapa anasema ukiwa na pesa lazima tu utakuwa mzuri no matter what. Haijalishi ni nini, lakini lazima uwe mzuri. Kisha kuwa na pesa, anasema pesa sabuni ya roho. Huyu akaja akasema kwamba mbona Mwajuma jamani mnapenda kumtumia kwenye vitu vya hovyo hovyo. Huyu akaja akasema kwamba kuzaa ni raha hasa ukiwa na pesa. Nani hapendi kukaa katikati ya watoto jamani? Unajiona uko peponi walai. Du, yakaja akasema kwamba kuna msichana wa Tanzania kawishi awe mkwe wa Zari the Boss Lady. Tulia kijora pambe wewe.
Yakaja akasema kwamba ila Mama T ni vile malaya wa Bongo wanajikaza tu, lakini mwazidi vitu vingi sana. Du. Yakaja akasema kwamba oh, anasemaje? Anasema kwamba nice love, I love you all. Sasa kwamba blessed mama. Mwingine akaja akasema kwamba msikimbilie kusema kuzaa mapema ni raha, lakini pia na pesa uwe nazo, usisahau hilo. Ni kweli. Na mwingine akaja akasema short moms are the cutest. Okay, anasema kwamba Z is short. Look at your protectors. Akaja akasema kwamba mama dada, my dada wewe ni mzuri sana, sijui kwa nini mimi nakupenda mpaka nakupenda tena. Akaja akasema kwamba you are blessed mama. Mwingine akaja akasema oh Lord, thank you Mama Pinto, you are blessed. Mwingine akaja akasema pia kwamba the beautiful Zari Boss Lady, Ivan is smiling down on, kwamba Ivan is smiling down on your good job mama, keep it up. Mwingine akaja akasema kwamba I love you Mama T, wewe ni mama bora na kupenda mpaka na kupenda tena. Huyu akaja akasema kwamba Zari Boss Lady, anasema ash, you look so good. Mwingine akaja akasema beautiful photo, pride of every mom. Huyu mwingine akaja akasema kwamba japokuwa huwezi kunipa spoti, ila natamani wewe ungekuwa mamangu. Mkataa mamako. Kufuru kabisa, unakataa mamako. Sema eti wewe unatamani ungekuwa Zari mamako. Kivipi? Jamani, tukutane baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.